Taarifa zinaeleza ya kwamba winga raia wa Uganda Allan Okello yuko njiani kujiunga na wananchi Dar es Salaam Young African. Moja kati ya habari ambazo zina make headline, lakini wakiangalia Okello ni moja kati ya mchezaji fundi kwelikweli ambaye wananchi wanamhitaji. Rauzinho, hii imekaaje? Yanga wanazidi kuongeza majeshi.
Haya ni kweli ukiangalia Allan Okello ni mchezaji ambaye ni tuseme ni former players of Uganda kwa sababu ni raia wa Uganda, Uganda ni raia wa Uganda na pia yupo pale Uganda anacheza kwa mkopo kutoka timu moja inaitwa Paradon. Umeona Paradou kutoka Algeria. Hiyo timu ilimtoa Allan Okello kwa mkopo, tunasema loan kutoka Paradou kwenda KCCA ya Uganda. Na ukiangalia ni winga machachari na ni winga fundi kwa sababu ni kijana ambaye amezaliwa mwaka 2000, takriban ana miaka 22 mpaka mwezi wa 7 anatimiza miaka 23. Ni bado ni kinda, na ukiangalia soka letu la Tanzania sasa hivi especially kwa timu ya Yanga wanapenda sana watoto, wanapenda zile Wonder Kids zile. Kwa hiyo kwa nafasi yake, kwa sababu inavyoonekana kwamba Tuisila Kisinda na Bernard Morrison aka Efua Morris wanaweza kuachwa na Yanga pale katika winga moja akachukua Allan Okello. Na ukiangalia katika zile statistics zake ni mchezaji ambaye ni hatari sana kwenye kuzifumania nyavu. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga nahisi wamefanya chaguo zuri zaidi kwa upande wa Allan Okello.
Kinda kutoka KCCA, moja kati ya timu ambayo pia ina historia nzuri sana kwenye soka la Afrika Mashariki. Allan Okello ukiangalia historia yake, ambaye ametoka Algeria, akarudi tena Uganda mpaka kuja kuingia kwenye timu ya wananchi. Yanga wameona kitu gani kwa bwana mdogo huyo?
Kama nilivyosema, kwa sababu Yanga sasa hivi scout yao ni nzuri na wanaangalia sasa hivi wanajikita sana kimataifa kwa sababu ni wakati ni muda mwingi sana walikuwa kwenye mashindano ya kitaifa wanafeli takriban 24 years before walikuwa hawafanyi vizuri. Kwa hiyo wanachokitaka sasa hivi na uwekezaji mpya wa GSM na Engineer Hersi Said wanataka kufanya mapinduzi ya mpira, kuwe na competition baina yeye na mtani wake Simba Sports Club. Kwa hiyo walipata kumuona kijana huyo Allan Okello ni raia wa Uganda kwamba ni yuko vizuri zaidi. Kwa hiyo walichotaka wao ni kuendeleza kukinoa kikosi chao zaidi kuwa kikali katika nafasi za nini za winga katika sekta ya ushambuliaji.
Wengi wanaona timu ya wananchi iko vizuri kila idara. Okello ndani ya Yanga. Yanga wanataka kuongeza kitu gani?
Of course kocha huwa anatoa ile matakwa yake anayotaka katika watu ambao wanawataka. Labda katika msimu huu mtu fulani anifai, katika mfumo wangu ni mtu fulani ananifaa, kwa sababu wana ambition zake ya msimu huu nifike sehemu fulani. Kwa hiyo katika ambition zake alimuona Allan Okello anamfaa, that's why akataka kwa dau lolote kijana yule aje kutua katika viwanja vya Jangwani ili apate kuboresha kikosi chao cha Da Young Africa.
Da Young Africa.
Na
Yanga wamejipanga hivyo.
Wamejipanga hivyo kukinoa kikosi chao na sasa hivi kama nilivyosema wamejipanga sana kimataifa.
Okay, umezungumzia Allan Okello, lakini ukiangalia umetoka kuzungumzia pia swala la Bernard Morrison pamoja na Tuisila Kisinda kuondoshwa. Wachezaji ambao sio wabaya. Kisinda watu wanaelewa uwezo wake, ametoka kutupia goli matatu kwenye mechi za kimataifa hivi karibuni, lakini pia Morrison wengi wanaelewa ni fundi kweli kweli. Morrison na Kisinda watakaosema ya kwamba nafasi yao Yanga haipo.
Ya, kwa soka la sasa hivi linataka spidi zaidi, linataka vijana zaidi, na ukiangalia Kisinda umri umeenda, Morrison umri umeenda, si kama ni wachezaji wabaya, ni wachezaji machachari mahiri na ni wachezaji hatari. Lakini kwa sasa kocha aliona kwamba kwa mifumo ya sasa hivi na situation yangu sasa hivi ya mpira nataka vijana ili wapate kunisaidia. Kwa sababu ukiangalia Morrison atacheza mechi 4 5 yuko injured. Kisinda kacheza mechi 3 yuko injured. Sasa hivi hataki hivyo, mtu mwenye ambition hawezi kuweka kwamba Anataka timu yake isonge mbele. Leo hii unamkwamisha na kumfelisha katika majeruhi. Kwa hiyo ndio maana akaamua kuwatema na kuwaacha wale wachezaji ili aingize nguvu mpya vijana, ili baadaye miaka 5 baadaye waje kufanya kitu kikubwa na iweze kuwasaidia.
Kwa hiyo Kisinda na Morrison bye bye.
Bye bye, wanaingia Allan Okello na kuna mchezaji mmoja ambaye hatari naye winga machachari ataingia. Huo hatutomtaja kwa muda huu, ila wakati ukifika tutakuja na tutawabainishia na tutawatajia ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Bernard Morrison. Allan Okello atachukua nafasi ya Tuisila Kisinda.
Tuisila Kisinda umesema vijana wenye kasi. Kasi ya Tuisila Kisinda haitoshi pale kwa wananchi.
Nadhani kama sasa hivi nikimaliza kuongea, watazamaji waende kwenye YouTube wamsearch Allan Okello from KCCA Uganda Players, aangalie kwamba huyu kijana kasi yake ikoje, alafu mkompare na nani, na Tuisila Kisinda. Nadhani hapo watapata majibu ya kamili ya haya ninayosema.
Yanga kwenye michuano ya kimataifa inafanya vizuri kwa sasa hivi, na wengi wanaamini ya kwamba huu ndio msimu wao ambao utakuwa na matunda wa mafanikio tunasema kwa wananchi. Yanga na wachezaji wao wakianza kupunguza mapema, huoni kama msimu ujao utakuwa mgumu kwao?
Kwanza squad ya Yanga ni kubwa, wana rotation ya wachezaji, wana wachezaji mahiri wakubwa. Na ukiangalia hata kwenye nafasi za winga, kuna Jesus Moloko Ducapel, kuna Faridi Musa Maliki, anacheza Tuisila Kisinda kama unavyomtaja, Bernard Morrison Efue, umeelewa? Kuna Clement Mzize pia anaweza akatokea winga, umeona? Kwa hiyo ni timu ambayo ni winga ziko nyingi, hata fullback zinaweza zikapanda zikafanya pia mashambulizi. Kwa hiyo wao wanachokitaka kwamba kuongeza squad, watu wa nguvu zaidi, ili wapate ule uimara, ili baadaye hata akiumia huyo anaweza akaingia mwingine akafanya shughuli ambayo ya yule mwingine aliyeumia. Ni kwamba akitoka mtu anaingia mtu. Kwa hiyo kwangu mimi sioni tatizo Tuisila Kisinda na Bernard Morrison kuondoka kwamba kuna pengo. Hakuna pengo, na vijana wanaokuja ni wanakasi zaidi, nadhani wale watawasahau washabiki wa Yanga.
Unaielezeaje Yanga kwa sasa hivi ukiona kwa michuano ya kimataifa?
Of course Yanga sasa hivi wamepiga hatua na ni Yanga ni nzuri, na ukiangalia hatua walioifanya kwanza kushiriki kwenye group stage, hapo ni hatua ya kwanza walioifanya, kwa sababu ni wakati ni muda mwingi hawakuingia katika ile group stage, na group stage wa kuqualified kwenda quarter final. Ni pia ni hatua moja nyingine, ni hatua kubwa sana kwa upande wa Yanga wameifanya kwa msimu huu, na naweza nikasema niwapongeze, na wana kikosi kikubwa ambao ni kizuri kinaweza kuhimili. Na River United iliwatoa msimu ule uliopita, I think kwamba wao wanajipanga sasa hivi kurudisha kisasi. Naiona mbele da Yanga Africa kwenda nusu finali wakijitahidi na wakichanga karata yao vizuri.
Rivers United ile ambayo iliwapiga Yanga nyumbani na ugenini.
Nyumbani walipata draw kule wakaenda wakafunga goli moja, na pia uaga timu sasa hivi zinabadilika na timu zinasajili. River United ile mfunga Yanga ni River United walikuwa kina Nelson Okwa, umeona? Na River United ya sasa hivi wachezaji wamebadilika. Siwezi nikasema River United ni mbaya, ni nzuri, lakini Yanga nao pia wamejipanga. Sasa hivi Yanga wako vizuri. Kwa hiyo kivumbi kitaonekana na mechi itachezwa.
Na mechi itachezwa.
Ndio.
Unaonaje mechi ya watani wa jadi tarehe 16 ni Simba na Yanga?
Mechi hiyo huwa zinakuwa ni mechi.